Walichangia pakubwa mengi zaidi wakati huo, wakati wa siasa. Lakini swali ambalo atakuwa nakabiliana nalo, je, baada ya uchaguzi kipi kinafanyika kwa vijana? Maanake kuna vijana wengi tu wamezungumzia hili kwamba wao wanatumika pakubwa kubeba mabango pengine ya kumkashifu mwanasiasa fulani wakati wa uchaguzi, pengine kueneza sera mbalimbali za chama fulani, lakini mwisho wa siku wale vijana tu wanasalia katika hali hiyo hiyo ya ufukara. Chama ama pengine serikali ya kaunti, serikali ya kitaifa sasa haiwaoni kabisa. Ndio swala ambalo tutakuwa tukilizungumzia. Jukumu lipi ulinalo wewe kama kijana katika siasa, katika kuboresha uchumi wa taifa na kadhalika, kutoka sasa kwa saa moja ijayo, ndio swala ambalo tutakuwa tukilizungumzia. Lakini kwanza kabisa, Brown Bufuke, karibu zaidi uweze kumsabahi mtazamaji.
Asante. Kwa majina naitwa Brown Bufuke, mimi ni katibu mkuu wa chama cha Ford Kenya, kaunti ya Bungoma. Mimi natoka eneo bunge la Sirisia. Kwa kweli kabisa unaposema vijana wana mchango mkubwa katika siasa na uchaguzi kila mara. Ukiangalia katika kila uchaguzi unapofanyika, vijana wanahusishwa katika miundo msingi ya kuuza sera, ya kupigia debe wanasiasa na kufanya mambo hayo yote, lakini kwa muda vijana huwa wanawachwa nyuma katika mipango mingine kama kazi na vitu vinginevyo vikuu katika serikali. Lakini kwa sasa, kwa uchaguzi ambao umemalizika, tuna imani kwa sababu wakati tulikuwa tunatembea humuhumu tukipigia wanasiasa debe, tuna imani kwamba mara hii watakumbuka vijana, kwa sababu katika kama mimi tuseme chama changu cha Ford Kenya kilikuwa katika mrengo wa Kenya Kwanza, na katika serikali ya Kenya Kwanza tuliahidiwa kwamba vijana, wazee, wa mama, walemavu na kila mtu katika serikali ya Kenya Kwanza, kwamba sisi kama Ford Kenya tutapewa theluthi moja, 30.
30 eh?
Kwa hivyo sisi kama vijana tumesubiri kuona kwamba katika hiyo 30% vijana wanapewa nafasi katika idara mbalimbali ili waweze pia kujivunia na matunda ambayo wamepigania.
Pengine kabla tujazungumzia hizo ahadi kochokocho zilizotolewa na serikali kwenye uchaguzi mkuu uliotamatika, je, majukumu ya vijana haswa yalikuwa yepi kwenye uchaguzi huo?
Vijana walikuwa na majukumu mengi sana, haswa nikizingatia hapa Bungoma kwetu. Vijana niliposema awali walikuwa wanahusishwa katika miundo misingi, walikuwa wanahusishwa katika kuuza sera. Vijana ndio walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanatetea hadhi na heshima kwa mfano ya chama chetu hapa Bungoma. Tunapozungumzia mambo ya uchaguzi uliopita, sana sana unapoangalia vijana ndio kuwa mstari wa mbele kuuza sera za mwanachama kwa kiongozi yeyote anayetafuta kura. Vijana ndio wanatumika haswa, ulivyosema, hata wakati mwingine kumkashifu kiongozi mwingine ama wanatumika kuuza sera kwa uzuri ama kwa njia yoyote ile, kwa ubaya vile vile wanahusisha.
Kwa ubaya vile vile, kwamba kuna wale vijana ambao walikuwa wameteuliwa kwamba wale vijana wabaya.
Hatuwezi sema ni wabaya, lakini hali na hadhi ya vijana wengine inawaruhusu wafanye hivyo, kwa sababu unagundua kwamba vijana wengi hawana kazi. Vijana wengi wana majukumu na hawana ajira. So itawalazimu, kuna hata wanasiasa wengine wanatumia hao vijana vibaya kwa sababu ya hali yao na hali ya maisha inavyowasukuma, inabidi wawatumie vibaya katika siasa.
Na pengine swala hilo, najua familia nyingi zaidi zimekuwa na matatizo zaidi, Bwana Bufuke, kwamba sasa kwa sababu kijana fulani alionekana sana akikipigia debe chama fulani ama akimpigia debe mwanasiasa fulani, Kwamba sasa familia ama jamii yake inamtegemea kwamba mwisho wa siku alete mkate mezani, si siku moja, kwamba kwa miaka 5 ijayo kwamba ahakikishe kwamba analeta mkate mezani. Je, pengine kwa faida ya mtazamaji na familia hizi ambazo zimeamini kwamba vijana wale walilipwa kitita kikubwa zaidi cha pesa kuendeleza shughuli za vyama na kampeni za wanasiasa, je, walilipwa vijana hao waliokuwa pale barabarani, waliokuwa pale wakipiga kelele, waliokuwa pale wakiendeleza sera mbalimbali za wanasiasa? Na kama walilipwa, wanalipwa kitita kikubwa zaidi cha pesa?
Siwezi sema vijana hao wamelipwa. Kwa mara nyingi kuna wale ambao wanajitolea. Sisi kama vijana, kuna wale wanajitolea kwa sababu ya heshima na mapenzi ya chama. Kwa mfano, wanajitolea kuhakikisha kwamba wanapigia debe chama chao wanachokipenda, chama chao wanachokienzi, ili wakati tunatoa uongozi inakuwa ni vizuri pia wao wajivunie kama wanachama kwamba chama chao kiko katika uongozi. Na kuna wale wachache ambao tunaweza sema wanatumiwa kwa kulipwa. Siwezi jua kwa sababu sijakuwa mmoja wa wale ambao wanalipa, lakini tuna imani kwamba wale ambao tumepigania
Najua Bwana Boboke, hata ukiwa mmoja wao si rahisi mtu aweze kutambua kwamba mimi ni mmoja wa wale ambao tunalipwa. Endelea basi.
Siwezi sema kuna wale wote ambao wanajitolea. Kuna wale pia kwa sababu ya maisha magumu wanakubali kupewa kitu kidogo ili waendeleze siasa ya chama. Lakini sisi wachache ambao tunajitolea kwa sababu ya heshima na hadhi na mapenzi ya chama, baada ya uchaguzi tuna matarajio mengi kwamba tunapopigania chama ama tunapopigania viongozi wetu wanapotua mamlaka, tuna imani kwamba kuna wakati hata sisi tutapewa nafasi katika uongozi, ili familia ambazo zinatuenzi, familia ambazo zina imani katika maisha yetu nazo ziweze kufaidika. Na kwa sasa sisi kama vijana hatusemi tumeachwa, bado tunasubiri kwa sababu tunajua
Chochote kinaweza fanyika.
chochote kinaweza fanyika wakati wowote.
Umezungumza kuhusu chama cha Ford Kenya na kuna vyama mbalimbali ambavyo vilevile vipo hapa, na kuna kijana pale nyumbani anajua kuingia katika chama ni hatua moja ya kuanza pengine safari yake ya uongozi. Siku moja pengine anadhamiria kwamba atakuwa kiongozi, atatumia chama hicho kuendeleza azma yake, lakini anajiuliza, je, mbinu zipi zinatumika kama kijana pale kijijini kabisa ili siku moja aweze kufika, kwa mfano kiwango chako, katibu wa chama, katibu wa vijana wa chama, hataanzia wapi huyu kijana haswa?
Kweli kabisa, mimi langu ni kwamba vijana pia inafaa ujitokeze. Ikiwa una uwezo fulani, una nia fulani ya kujiunga na chama ama kufanya kazi yoyote na chama fulani, lazima ujitokeze. Sisi katika Ford Kenya kwa mfano, ambapo mimi ni katibu mkuu, tuna viongozi hadi hapo mashinani. Sasa kama wewe kijana una hadhi ama una nia ya kutaka kujiunga na chama, tunaanzia pale chini. Mimi kukuwa katibu wa chama si kutoka tu nyumbani nikawa katibu. Kwa mfano, nilianza kama kijana mdogo in my own polling center na represent youth in my polling center. Kutoka hapo nikaenda katika eneo ya wadi. Kutoka kwa wadi nikaenda kwa eneo bunge. Eneo bunge saizi niko kwa hadhi ya kaunti. Kwa hivyo polepole unapojiunga na hii mikakati ya chama kutokea hapo chini, unaweza kupata nafasi, mtu atakutambua kwamba wewe una uwezo fulani, una uwezo ya uongozi na una matamanio kwamba siku nyingine nawe pia uweze kuwa katika nafasi hiyo.
Kumbe si safari ya tunaamka tu na unakuwa. Unajua kuna wale vijana ambao wanatafuta mapema, wanasema sasa hivi katika lugha ya Kikenya kwamba mapema ndo best, nataka niwe katibu, kwa hivyo nitakapoamka mimi nataka moja kwa moja nipiganie kuwa katibu. Kumbe ni hatua.
Ni hatua ambazo zinahitaji pia uvumilivu, inahitaji pia bidii, inahitaji mambo mengi. Si kitu ya siku moja ama tuseme ni mambo ya kuamka leo na kesho wewe ni katibu. La. Kwa mfano mimi nikianza kuwa katika chama ilikuwa ni mwaka wa 2002. Nikiwa kijana mdogo sana.
I was still a student. Lakini nikawa na nia ya kutaka, nilikuwa natamani sana nifuate hadhi za spika wa seneti, wa bunge la kitaifa. Kwa wakati huo alikuwa mbunge wa Sirisia. Maongezi yake, msimamo wake na jinsi alivyokuwa anafanya mambo yake yalinivutia sana. Mimi kama mtoto mdogo kijana, nikasema siku moja nami natamani kuwa kama yeye. Ndio nikaanza kujiunga na chama polepole, kukuja karibu mahali hao watu wa chama wako, wakaniguza polepole. Wakati nilimaliza shule nikawa nimejiunga katika siasa. Na wakati nimekuja hivyo ndiposa chama kikaona huyu anafaa nafasi fulani. Nataka kuwasihi vijana wengine ambao wako na nia kama yangu kwamba tuweze kujiunga na hii miungano ya chama. Si lazima ikuwe chama changu cha Ford Kenya. Unaweza kuwa kijana na wewe uko na nia ya kung'ang'ania katika chama fulani. Jiunge na hicho chama kutokea chini ili uweze kuguzwa polepole. It's not about just waking up the next day you are an SG. Haiwezekani, ni hatua na inahitaji pia uvumilivu.
Hatua zinazohitaji uvumilivu. Mtazamaji, najua utakuwa na maswali yako ya kuyauliza hapa dakika 15 hizo baada ya saa 2 kamili saa zetu za Afrika Mashariki. Kuna swala ambalo umelizungumzia na najua hili huenda likawafaa wanafunzi zaidi, kwamba uliingia katika chama wakati ulikuwa mdogo sana, ukiwa pale chuoni, na kuna wanafunzi kwa sasa ni viongozi pengine katika shule za upili, ni viongozi katika shule za msingi, ni viongozi vile vile katika vyuo mbalimbali, na katika uongozi ule wanaimani kwamba ipo siku watakuwa viongozi. Tuzungumzie kuhusu uongozi na pengine masomo pale shuleni, wapo nyumbani kwa sasa, shule nyingi hazijafunguliwa. Majukumu yepi walionayo? Ataanzia wapi mwanafunzi huyu akitaka kuwa kiongozi, na ni yepi yanayohitajika ili aweze kubaini kwamba mimi naweza kuwa kiongozi?
Uongozi unaanzia hata hapo nyumbani. Unajua, katika familia zetu tunazozitoka sisi ni viongozi. Kama kijana, kuna ndugu zako, kuna wale watu wa familia. So uongozi, unapokuwa kiongozi haimaanishi tu lazima uongoze watu wa nje ama watu wa mbali. Uongozi unaanzia hapo nyumbani katika hiyo familia ndogo. Na kijana, kwa mfano wale ambao wako chuoni na saizi tunapozungumza wako nyumbani, we are leaders in our small communities. Na lazima unapokuwa unataka kuongoza hapo mbeleni, lazima tuanze na hiyo uongozi kudumu, familia ndogo ambayo tuko nayo katika mazingira yetu, tuanze kuiongoza vizuri. Kwa mfano, wewe ni kijana katika familia, na wewe tuseme wewe ndio mkubwa, ama wewe uongozi hauna umri. Utaanza kama wewe hata ni last born, utaanza kuongoza wengine kwa njia inayofaa. You know what is good, what is bad, what you should do, what you should not do. Tunaanza na hiyo sehemu ndogo ya uongozi. Tunapomalizana na hapo, unapokuwa na huo uzoefu na nia nzuri, mtu atakuona, atasema mtoto wa fulani ana nia nzuri, ana mienendo mizuri, tunaweza mupa hii nafasi aweze kuongoza wengine hata katika kijiji. Kwa mfano, saizi wa vijana wengi wako nyumbani, na wakati wamefunga hivi, vijana hawa wanakutana na mambo mengi. Lakini tunapokuwa na kiongozi ambaye anatambua yale ambaye inafaa afanye na wakati yupi, itamwezesha yeye hata katika hii nafasi ya msimu wa Krismasi ambapo wako nyumbani, ataweza hata kuongoza wengine, hata kufanya mambo mazuri. Kwa mfano, kuna wale hata huko penye mimi natoka wameungana vijana wa shule, wanasaidiana katika kudurusu kazi ya shuleni. Hiyo ni uongozi, kwa sababu mmoja lazima aibuke na aambie wengine, njooni tukasemezane, njooni tukae, sisi ni wasomi, sisi ni wanafunzi, na haya majukumu yako mbele yetu. Hiyo ni uongozi. Unaweza kuwa hata katika kiongozi katika kanisa, unaweza kuwa kiongozi hata katika vyama mbalimbali. Kwa mfano, vyama vya kijamii, kuna vyama vingine vya kikanisa, kuna vyama vya ushirika. Unapokuwa kiongozi, kuna msukumo fulani unakuleta tu katika nafasi, na unapoanzia hapo kidogo utaweza kuonekana na kupewa nafasi nyingine mbeleni. Kwa hivyo kuwahimiza tu vijana ambao wananisikiza leo hii, Kwamba katika nafasi zetu hizo ndogo, wacha tuweze kuonyesha kwamba tuna uwezo, tuna nia na tuna njia ambayo tunaifuata.
Katika njia hiyo basi, mtazamaji uwe makini zaidi kuweza kuonesha njia anavyosema Bwana Bufuke. Tuzungumzie pia kuhusiana na swala hili, najua utawafaa vijana zaidi kwa sababu wewe ni kijana ambao umesomea taaluma fulani na kadhalika, na sasa hivi tunavyozungumza huenda umejipanga pale. Tukitoka kwenye siasa kidogo, vijana wana talanta mbalimbali, vipawa mbalimbali, lakini swala kuu hapa ni kubaini talanta hizi, kubaini vipawa hivi. Ulikibaini kipawa kwamba una uwezo wa kuwa kiongozi hadi ukaanza pale mashinani, na kuna wengi wameshindwa kubaini hivyo vipawa na kuanzia pale mashinani. Umezungumza kuhusu aliyokusaidia, pengine mwongozo wako ilikuwa ni spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula, ulikuwa unataka kwamba uwe kama yeye. Kuna wanafunzi ambao pengine ama kuna wale vijana ambao hawana wa kumtegemea katika kumwelekeza, lakini wako pale. Atatumia mbinu zipi huyu kijana kubaini kwamba ana uwezo wa kufanya jambo fulani aweze kufuata mkondo huo?
Kweli kabisa, kuna vijana ambao wako na talanta, wako na uwezo, lakini hawana wa kuwaelekeza. Na mara kwa mara huwa tunaeleza vijana wetu kwamba wakati unajihisi una uwezo fulani, wewe mwenyewe jitokeze. Jitokeze hata kwa mtu yeyote ambaye utaona anaweza kufaa. Si lazima awe mtu wa tajriba ama mtu wa jina kubwa. Mtu anaweza kushika mkono ni yule yeyote ambaye ana uwezo wa kukuelekeza, kuhakikisha wewe kwamba unatumia talanta yako vizuri. Kwa mfano, unaweza kuwa huko kijijini na huna nafasi ya kupata mtu ambaye wa tajriba kubwa, na wewe una uwezo, unajua mimi nina uwezo wa kucheza mpira.
Naam.
Tafuta mahali popote ambapo mpira unachezwa, na wewe ujiunge na hao kikundi kichache cha kucheza huo mpira. Kupitia kwa hicho kikundi, wewe utapata nafasi ya kucheza mpira mahali kwingine ambapo labda tutapata wale scouters na wataona una talanta ya kucheza mpira. Kitu cha kwanza, jitokeze. Kuwa na nia na ujitokeze. Unapojitokeza, tafuta mahali ambapo itakupatia nafasi ya kuonyesha talanta yako. Kwa mfano, mimi nilipogundua kwamba nina uwezo wa kufanya siasa, nilijitokeza mbele ya spika wa bunge, na akaona huyu mtoto ako na talanta ya kutembea, ako na talanta ya kuongea, ako na talanta ya kufanya vitu fulani. Akanipa nafasi na uwezo wa kufanya mambo yangu jinsi nilivyotaka. Kwa hivyo kijana yeyote unayenisikiza sasa hivi, unapokuwa na uwezo ama na nia ya ama una talanta fulani, jitokeze kwanza, kisha fanya juhudi ya kufika mahali ambapo talanta yako unaweza ifanya na ionekane kwa watu wengine. Itakupea nafasi ya kuonyesha talanta yako na utapata msaada ya mtu kuguza hiyo talanta yako kwa kiwango kingine.
Anzie wapi kujitokeza? Pengine anzie shule ya msingi, anzie shule ya upili ama vipi? Kwa sababu swala hili wengi wamelizungumzia kwamba unajua mtoto wangu pengine alianza kuwa hivi akiwa darasa la pili, darasa la tatu, kidato cha kwanza. Anzie wapi akihisi kwamba hili linawezekana kwake haswa?
Talanta unaanzia mahali popote. Hata mimi tunapozungumzia kuhusu talanta, inanikumbusha kwamba kuna mfumo umeletwa unaitwa CBC. Mfumo huu ni kidogo ni kama unataka kurudisha kukuza vipawa na talanta. Kwa sababu unapoangalia vizuri, watoto saizi shuleni wanaelekezwa na kufunzwa kulingana na uwezo wake. Ana uwezo mahali yepi? Kumaanisha talanta unaweza ianza hata katika darasa la chekechea. Mwalimu anaweza gundua wewe una uwezo wa kucheza mpira, huyu ana uwezo tu wa kukimbia, huyu mtoto mwingine ana uwezo tu wa kuongea mbele ya watu, mwingine ako na uwezo wa
Na ujitambue kwamba unaweza kufanya hilo jambo, na ukishajitokeza mwisho wa
Si kwa majeshi wala silaha.
Wewe ni mwanga kwa nyakati zote.
Watu wa kawaida, watu wa kawaida.
Kama Daudi alikatika, nguo zikamwagika, sifa zikapanda, baraka ya
Kwanza najua I'm verified, yeah.
Goliath umetuvuruga folo, zungusha.
Yeye ndiye papa baba.
Ni Mkristo napenda kukatika.
I have a feeling healing is already mine. Hausimamishwi Bwana, hausimamishwi.
Hii ndio umenifanyia baada ya kutoa Nairobi.
Wafula ni uongo tu. Moyo kunjira kamebasi khubera omwana wafula.
Hata mimi sijui huyu mama alitokelezea wapi.
Mundu yo mubi. Eno nakhacha nono.
Kenda samala swala sango swala.
Aki ata nakhaba ne kamani ata hendi meno.
Sawa.
Ndiulera kimioko.
Nataka uhakikishe mimi ninarudiana na Wafula. Kama sitapata Wafula turudiane, tutafurukana na wewe mpaka nywele hiyo kipara imee nywele.
Kiabali nga kimayi. Nono kaba kabambola bali banulile so omukhasi bali neche namile nende omukhasi Nairobi mala wandaye wa papa wase kanule.
Huyu ananijua mimi kweli? Nitachapana na huyu mwanamke hata kama atanishinda kwa nguvu. Lakini mambo mengine mimi naye ni nani?
West TV, tazama ilivyo.
Bonjour, mesdames et messieurs. Hello, ladies and gentlemen. Are you passionate about learning the French language but have lacked the best forum to do so? Have you just sat for that KPSEA assessment and you are wondering how you're going to select French as an optional subject in junior secondary without previous knowledge of the same? Here at West TV, we provide to you a perfect solution to your problems. Le français est si simple is now on West TV. Join me, Nelly la Polyglotte, ou mieux encore, Teacher Nelly, pour le français est si simple every Saturday from 3 p.m. to 4 p.m. Le français est si simple, éducatif, excitant et simplement extraordinaire. See you then.
Alimo zindu, alimo zindu munikie, alimo zindu, alimo zindu munikie.
Mubililikobi, mubililiko bulirunga, mubililiko bulirunga.
Basani bakhulomekho basolilole kunania. Kumukasa kwechile mubayumbu muno.
Bana ba tata esunje ndie, makhuwa kano kaba yenywe ulira. Ngila ino nochenda seberesia.
Mabere gikimuga kajira ndakhaminywe nandi. Mabere gikibuga kajira ndakotele nandi.
Aje wasee, mimi naitangwa Pastor T Mwangi, na hizi ni zile wisdom za Pastor T. Leo nataka kuaddress tu issue moja deadly, na hii ni ya magaldem, malady pale nje. Watu ulizanga, mbona mademu wafiti hufollia mabad boy? Na hii nataka kukupatia from a man perspective. Kuna movie ilifanywa ilikuwanga inaitangwa Think Like a Man, lakini Act as a Lady. Mistake moja mademu do ni ati wakitafuta wisdom, wanaendanga kuuliza malady wengine kuhusu maboy. Hauwezi jua kuhusu maboy mpaka uulize maboy kuhusu maboy. The same way, siwezi jua magaldem mpaka nirudi pale hivi niulize magaldem kuhusu magaldem. Reason number one, mbona ma good girl hufollia ma bad boy? Ma bad boy wanga wa bold.
Na kuna kitu move madem kama mtu bold, juu nature ya lady imecreatiwa kudominate. Kuna kuanga na desire kwa dem, anataka tu kurule na kudominate, na akipata msee bold anashindangwa umse nitambreak aje. Na msee bold pia anakuanga na nature ya kukuambia vitu msee wa kawaida hawezi kushow. Hata kuangalia straight akwambia unakaa fiti, ni aje, uko na shape poa, uko na body fiti. Na hiyo words uanga ndio food enye mademu dishi, juu mademu usurvive na words, na words ndo uanga soul food. Na hii ndio reason nakutanga ya kwanza mademu fall ya mabad boy. Secondly, many bad boys wako na option. Hakuna kitu move girl dem kama attention. Na one of the things ni ati ukipata boy anakupe excess attention inakuanga boring, lakini ukipata boy anakupatia limited attention una feeling ni nini, mbona si get ile attention nataka. So kuna kuanga na hiyo reverse psychology juu boy ako na options. Many bad boys wanakuanga maplayer, ako na dem anaweza chat na yeye na kuchore the whole night, akuja kusalimia asubuhi. Wewe unangoja ulimtumia ngware message, ushakula blue tick lakini haja respond, unashindwa ni nini. So hiyo kitu inaanza kukuasha kwa sababu madem wametrainiwa kusema no, but hawajatrainiwa kusikia no. Na so ukipata mtu ni kama anakaa ni kama kupay the attention you need, then inakuwa ni kama itakuwa ni battle. Number 3 inakuanga tu ni curiosity. Umeona msee anakaa tu ni msee fulani and all that, na curiosity tu inakwambia ama huyu msee tunaweza jaribu ama anything. Na kuna wasee wengi out of curiosity. Wise man alisemanga curiosity killed the cat. Na many bad boys wanajuanga kudunga, wanajuanga kutreat madem vizuri, juu wanakuanga na options. So for them washa learn the grammar, nikawa wako na experience ya kuhandle malady, na so unakutanga wanakuanga attractive, addictive, lakini at the end of the day ni poisonous. Demu jiangalia na jiambia, by the way, najua si huyu, lakini sijui vile nitatoka, juu ni muattractive, ni muaddictive, na sometimes curiosity inakuta ili kurusha kwa ile dragnet, na inakuwa ni noma sana kutoka. Na finally pia unakutanga kuna time malady wa fiti utafuta mabad boy kwa sababu ya kitu tunaitanga the father appetite ama father hunger. Na hii ni kitu subconscious sana. Dem amegrow bila affection ya buda yake, dem amegrow bila affection ya the opposite sex, sana sana buda anakuanga na kitu inaitangwa the father hunger ama the father appetite. Na mtu wowote anakaa ni kama anampatia attention, na mtu wowote anakaa ni kama anamchallenge emotionally na intellectually, inakuanga ni desire. And sometimes unakutanga madem wanapendanga mabad boy wenye wako older than them kwa sababu they are looking for a father that they never had while they were growing up. Ma good boy, ma bad boy wanakuanga good with their tongue. They know how to say, they know what to say, they know when to say it, and they know how to say it. Na lady anakuanga created for affirmation, anakuanga created for celebration, na anakuanga created for approval. And that is why when you find a silent man, anakuanga single for long, but mwanaume mwenye ubonga anakuanga na malady wengi. Why? Because ladies were created for words, and words inakuanga ni soul food ya soul yao. So baba, tunaweza break aje? The first thing, lazima ukuwe stable emotionally, kwa sababu when you're not stable emotionally, utakuta ya kwamba una rely on this emotional entanglement we kusurvive. The second thing, lazima future yako ikuwe brighter kuliko your current predicaments na current appetites, kwa sababu when the future is brighter inakuanga easier kudrop a few things na inakuanga easier. Finally, kumbuka, ukivunjika mguu wasiupigwa plaster, ukivunjika mkono wasiupigwa plaster, lakini ukivunjika roho hainanga plaster na hainanga wheelchair. So guard your heart. My bad boy, they don't care. Na all boys love toys, wanakuanga ni maplayer. So kawe ni girl dem, ile kitu naweza kuambia, mguu ni ponye, toka mbio, shikilia roho yako, juko karibu kukanyangwa chini. Juu many bad boys, they are not in one relationship, wanakuanga in several, and that's how they survive. Hizi ni zile wisdom za Mr. T. Hapa tunakupatia wisdom from a man perspective.
West TV, tazama ilivyo.
Alafu zikafanya basi mtazamaji tutoweke hewani bila kukufahamisha kwamba twatoweka, lakini mwelekezi wetu Kelvin Kibet amehakikisha kwamba twarejea kwa vishindo ili kuweza kutamatishia pale tulipo ama kuanzia pale tulipotamatishia mtazamaji. Na kuna swala hili ambalo mtazamaji, kama kuungana nasi, tunazungumza na katibu wa chama cha Ford Kenya, katibu wa vijana chama cha Ford Kenya katika kaunti ya Bungoma. Amezungumza kuhusu safari ndefu, na leo tunazungumza kuhusu vijana na uongozi. Tumezungumza kuhusu ni vipi kijana anaweza kubaini kipawa chake, anzie wapi baada ya kubaini. Amezungumza Bwana Bufuke kuhusu hilo, lakini kuna swala ambalo pengine tulizungumzie Bwana Bufuke, majukumu ya walimu na wazazi katika kubaini hatua atakazopiga huyu mtoto ama mwanafunzi kwenye kipawa chake. Je, mwanafunzi ama wazazi na walimu wana majukumu yepi?
Wazazi na walimu vile vile wana majukumu na wako na majukumu mengi sana, kwa sababu tunapoangalia katika malezi ya mtoto, mzazi ana majukumu kwa sababu yeye ana muda ambao anakaa na mtoto huyu. Vile vile walimu wako na majukumu kwa sababu wao ndio wanakaa na mtoto hata muda mrefu. Siku hizi wazazi wameepuka majukumu hayo, wamewachia walimu. Unagundua mzazi anatoa mtoto katika tuseme chekechea, anampeleka katika in a boarding school. Unapata kwamba mwalimu ana muda mrefu kukaa na huyu mtoto. Kwa hivyo mzazi ana majukumu ya kukaa na mtoto wake, aweze kutambua mtoto huyu ana uwezo upi na ni njia ipi ataweza kumsaidia mtoto huyu kuguza uwezo wake. Tuseme mtoto ana talanta tuseme ya yeyote ya kuimba kwa mfano, mtu ambaye ataweza kugundua wa kwanza ni mzazi. Baadaye mtoto huyu atapelekwa kwa mikono ya mwalimu. Mwalimu pia ana nafasi nzuri ya kuweza kukuza talanta ya huyu mtoto. Kwanza anapoitambua, ana nafasi nzuri ya kuiguza, kwa sababu mtoto huyu anakaa kwa mikono ya mwalimu kwa muda mrefu. Kwa mfano, mimi nilijiunga na shule nikiwa na miaka 6. Unagundua kwamba muda mwingi nilikuwa nakaa shuleni, ni muda mfupi sana nakaa na wazazi. Kwa hivyo mwalimu ana nafasi nzuri ya kuweza kuguza mtoto huyu, awe mzuri, awe mbaya, ainuke katika talanta yake ama iweze kuzimwa. Changamoto zipo, na hatusemi ni walimu wote. Kuna walimu ambao kidogo wana wosia mbaya. Kwa mfano, unaweza gundua mwalimu anapata mwanafunzi, tuseme wakati nilikuwa katika darasa la 8, nilikuwa na hiyo nia ya kuweza kutangaza tangaza, kujifanya parade, natangaza, nafanya matangazo. Unapata mwalimu anakuambia wewe unajifanya unatangaza tangaza hapa, hakuna mahali utaenda. Unajua anaua hiyo talanta. Lakini kuna walimu wazuri ambao wanapogundua kwamba mwanafunzi huyu ako na uwezo fulani, ako na talanta fulani, wataiguza, watakupea wosia, watakuelekeza kwa njia inayofaa. Baadaye unagundua mtoto alikuwa na nia ya kuwa daktari, ana uwezo. Mtoto alikuwa na nia ya kucheza mpira sana, kwa sababu ya mwalimu mzuri na malezi mazuri, mtoto huyu anacheza mpira kutoka kwa kiwango cha chini, anaenda anaenda, hata saa hizi tunapoongea ako kwa kiwango kingine. Hayo ni majukumu ambayo walimu na wazazi lazima washikane mikono waweze kubaini talanta kwa hawa watoto na waziguze. Wazazi wako na mchango, walimu pia wako na mchango, na wewe pia kama kijana ambaye uko na talanta pia una mchango.
Umezungumza kuhusu mchango wa wazazi na walimu, lakini hapa vile vile kuna kizungumkuti Bwana Bufuke, kwamba mwalimu ameniangalia vizuri kwa akabaini ama katika fikra zake akaona kwamba napaswa kuwa mtu fulani.
Ama katika jamii mbalimbali kuna zile familia ambazo nazijua, hii ni familia ya walimu, hii ni familia ya madaktari, hii ni familia ya maafisa wa polisi na kadhalika, kwamba huyu mtoto hana uwezo huo kabisa, lakini kwa sababu ni familia ya sasa, naambiwa kwa sababu ndugu yako, dadako na jamii nzima imekuwa kwenye ulingo huo, ni sharti uwe. Na kuna wengi ambao wamejikuta katika hali hii, hata wengine wakakatiziwa masomo yao eti kwa sababu walikuwa wanachukua kozi tofauti na zile wazazi walikuwa wanataka kwamba waweze kutekeleza. Wamejikuta katika ugumu huo. Pengine kuna mwanafunzi ama yule kijana anayetuzama kwa hivi sasa yupo katika hali hiyo, zungumza naye. Kuna mzazi ambaye anatutizama katika kwa sasa yeye na mtoto wake ama kijana wake wapo katika hali hiyo, zungumza nao.
Ukweli kabisa kuna familia ambazo ziko na changamoto hizo, kwamba wazazi wanasema kwa sababu wewe umezaliwa katika jamii fulani, jamii yetu ni walimu, so kijana anapokuwa wanamwambia liwe liwalo, lazima uwe mwalimu. Sikubaliani nalo kabisa. Lazima sisi kama wazazi ama walimu tuweze kupatia hawa watoto wetu nafasi aweze kuchukua kosi ama tuseme aweze kukuza talanta yake jinsi ya uwezo wake. Unaweza kuwa askari, tukatai, lakini umezaa mtoto yeye hawezi kuwa askari, labda roho yake iko katika ulingo mwingine, tuseme anatamani awe mwalimu. Ni vizuri kwamba tuweze kumpatia hiyo nafasi na tumwelekeze, tumshike mkono ili aweze kuguza hiyo nia ambayo ako nayo, ili baadaye anapomaliza atakuwa mwalimu mzuri. Kuna vijana wengi ambao tunapoongea hivi sasa maisha yao kidogo yako na sintofahamu, kwa sababu waliweza kulazimishwa kufanya vitu ambavyo wao wenyewe hawakutamania. Wewe kama kijana una nafasi ya kuongea na mzazi wako, ya kuongea na mwalimu wako, ya kuongea na wale ambao wanapeana malezi, kwamba uko na nia na uko na ari ya kutaka kukua mtu fulani, ama wewe una uwezo wa kufanya kitu fulani vizuri. Na nataka kuwarai wazazi wetu na walimu kwamba tunapoongea, tunapopeana malezi na mwelekeo katika masomo na hata maisha ya vijana wetu, lazima tuwapatie nafasi wao pia waweze kujieleza, waweze kujijua, kujitambua. Na wanapojieleza hivyo, tuwasikize na tuwapee nafasi. Tunapowapatia nafasi, wao watakuwa watu wa msaada katika maisha yetu. Na tunapowalazimisha kwamba lazima waende katika mwenendo huu, sana sana wakati mwingi tunapata vijana hawa tunawaharibia maisha yao, kwa sababu wewe umemlazimisha afanye kitu ambacho yeye kama kijana hakukitamania katika maisha yake. Kwa hivyo tunawarai wazazi wetu kwamba tunapolea watoto wetu, tunapozungumza na watoto wetu, tuweze kutambua ni yapi ambayo wao wanayatamani kuyafanya katika maisha, na hivyo tutakuwa tunawapatia nafasi ya kuweza kukua watu wema, watu wa bidii katika maisha na wa msaada kwetu.
Kuna suala la masomo na talanta vile vile. Umezungumzia kuhusu umuhimu wa huyu mwanafunzi ama kijana kuweza kujitambua, lakini kuna wengi ambao vile vile sasa wapo katika hali fulani. Amejitambua kwamba akiwa mdogo ana uwezo wa kukimbia, amejitambua kwamba akiwa mdogo ana uwezo wa kuimba na kadhalika. Baada ya kutambua hili sasa, kinachofuata ni dhana potovu kwamba sasa masomo hayahitajiki ili wewe uweze kukimbia. Unachohitaji ni miguu yako tu kusaidie kukimbia. Kwamba masomo hayahitajiki wakati ambapo unataka kuimba kwa mfano. Unachohitaji ni sauti yako tu, na wapo pale wao hao wanafunzi, wako pale hao vijana katika jamii. Wale vijana zungumza nao.
Kwa kweli kabisa kuna vijana ambao wako na hiyo nia kwamba ninapojigundua niko na talanta fulani, haina maana niende shule. Sikubaliani nao abadani katani, kwa sababu masomo na talanta yanaenda njia moja. Kwa mfano, ukiwa mwanamuziki, wewe una talanta ya kuimba, lazima pia uwe na masomo mazuri ili uweze kuimba vizuri.
Ukisema mimi ni mwanamuziki kwa hivyo sihitaji masomo, kidogo umekosea, kwa sababu kuimba lazima uwe na masomo ndio uweze kubainisha ni nini nitaimba, ni ujumbe gani nitapeana, na ni kwa watu wa tajriba gani. Ukiwa na masomo itakupatia nafasi nzuri ya kuweza kueneza talanta yako kwa njia inayofaa. Kwa hivyo masomo na talanta zinaambatana, zinaenda pamoja. Unapojigundua kwamba uko na talanta fulani, usiseme eti kwa sababu mimi najua kukimbia hakuna maana ya masomo. Itafika mahali masomo yatahitajika ili uweze pia kuparticipate na certain event. Kwa mfano, wewe unakimbia vizuri na umekimbia katika hadhi ndogo, umeenda umefika hadhi ya juu, unaenda hata kukimbilia nje ya nchi. Huko watu kutakuwa na njia ya mawasiliano ambayo ni tofauti. Lazima pia utahitaji masomo. Wewe ni mwanamuziki, utahitaji masomo ili uweze kujua ni jinsi utakavyoimba, maudhui, wimbo utaleta ujumbe gani katika watu, ama unania, wakati unatunga huu wimbo wako unapoimba, una nia gani, una ujumbe upi unapopeana, unapanga aje mishororo yako, beti zina mtiririko wa maneno, wimbo unakuja namna gani. Lazima pia masomo yachangie.
Kweli.
Lakini huwezi sema kwa sababu unajua kuimba utawacha kuimba, utawacha kusoma uendelee na kuimba. Lazima masomo na talanta ziambatane. Hata katika michezo. Wewe umegundua wewe ni mwanaspoti, unajua kucheza mpira wa kandanda. Katika mpira huo kuna sheria za mchezo, na sheria hizo zinahitaji usome na uelewe ndiposa uweze kucheza vizuri. Kwa hivyo mchezo ama talanta na masomo yanaambatana, ndugu yangu.
Naambiwa sasa hivi vijana wengi wanavyozungumza ama wanavyoambiwa, wanavunjwa moyo kwamba kozi zote zimejaa, kwamba mwanafunzi fulani ana kipawa ndio cha utangazaji kwa mfano, cha ualimu kwa mfano. Majuzi tu niliwapata wanafunzi wengi wakanambia mimi nataka kuwa mwalimu, lakini nikiangalia mambo yanavyofanyika katika taasisi hiyo ya elimu kwa sasa ni kwamba wanaoajiriwa kwa mfano ni wa mwaka 2010 kwenda nyuma. Alafu atakuuliza sasa mimi nitaajiriwa lini kwa mfano? Na kuna wengi vilevile katika taaluma mbalimbali, Bwana Bufuke, wanasema kwamba huyu alisoma hana kazi, huyu alisoma hana kazi. Swala hili limewafanya wanafunzi wengi ama vijana wengi wameamua sasa hawaendelei na masomo. Wana mifano hai kabisa kwamba huyu alisomea taaluma hii ambayo mimi nataka kuisomea, hajapata kazi. Ana watu 10 mkononi walisomea taaluma hii, 20 taaluma hii. Kwa hivyo inamvunja moyo. Mwanafunzi kama huyo, kijana kama huyo, hajaanza masomo, utamwelekezaje sasa?
Ukweli kabisa kuna mifano kama hiyo katika jamii ambayo tunatoka. Lakini langu ni kwamba lazima katika maisha uwe na matumaini. Na katika maisha huwezi tumia mifano mbaya kuelekeza maisha yako. Nilipoanza katika mazungumzo yangu nilisema mimi nikiwa kijana mdogo nilitamani kuwa katika nyayo za spika wa bunge Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Na mimi nikaanza kujiuliza ni vipi nitafika huko. Kwa hivyo nikaanza kukuwa na nia ya kutaka kujua ni njia zipi naweza tumia kuweza kufikia. Sijafika huko bado, niko safarini. Lakini singeweza kuangalia yule ambaye hana nafasi yoyote katika maisha niseme huyu naye alikuwa hivi na hajafaulu. Kwa maisha hatuwezi pigia mifano watu ambao hawajabahatika. Ukitaka kuwa na mwelekeo mzuri na njia mzuri kama kijana, lazima tushike mwelekeo wa mtu ambaye tupigie mfano watu ambao wameweza kufaidika, kwa watu ambao wamefaulu katika maisha. Kwa mfano, unaposema katika taaluma Ya walimu. Kuna walimu wale wameandikwa na wanaishi maisha mazuri.
Kweli.
Kuna madaktari wameandikwa na wanaishi maisha mazuri. Lakini unapata kuna kijana hapo mtaani anasema, mimi siwezi soma nikuwe mwalimu kwa sababu kuna walimu wale wamesoma na wajaandikwa.
Naam.
Tusipigie mifano wale ambao hawajaandikwa, tupigie mifano pia kuna wale wameandikwa na wanaishi maisha mazuri. Kwa hivyo wewe unapogundua una uwezo, uko na talanta, uko na nia ya kufanya kitu fulani katika maisha, ni bidii na imani kwamba mimi nataka kuwa mwalimu. Utie bidii uweze kufanya yale ambayo yanahitajika wewe kuhitimu kama mwalimu. Unapomaliza uwe na imani kwamba yote yatakuwa sawa. Na ukweli tunapoongea hivi sasa, kuna wale hata walipofanya courses katika taaluma mbalimbali hawakuwa na imani kwamba yatatimia, lakini tunapoongea hivi sasa wanaishi maisha mazuri sana. Nataka kuwasihi vijana wenzangu kwamba tunapo kuwa na imani kwamba tunataka kuwe watu fulani katika maisha, tutie bidii na tuige mifano ya watu ambao wameweza kufaulu katika maisha.
Turejee pale pale tulikoanzia. Uchaguzi mkuu umetamatika na kuna vijana wengi tu, Bwana Bufuki, ambao waliweza kushiriki pakubwa chaguzi hizo, tukianzia katika kaunti mbalimbali. Najua kuna ahadi mbalimbali zilizotolewa pengine na wale waliokuwa na wania ugavana, pengine wengine walikuwa na wania ubunge, na wengine walikuwa na wania wawakilishi wadi, wengine walikuwa na wania nyadhifa mbalimbali. Sasa uchaguzi umetamatika, vijana wale walioahidiwa, pengine una historia yao, kuna wengine tayari washaanza kuyaona matunda ya ahadi zile ama vipi?
Ukweli kabisa, vijana niliposema awali wana mchango mkubwa katika uchaguzi na katika siasa. Na uchaguzi umekamilika. Tunashukuru kwa sababu kuna vijana wale wameanza kuona matunda ya jasho lao. Na kuna wengine lazima pia wasubiri, kwa sababu unajua siasa iko na mambo mengi. Katika ulingo wa siasa kuna mambo mengi yanafanyika.
Naam.
Kile tunawasihi tu ni wawe na subira, lakini tunawarai viongozi wetu ambao vijana hao wamewapigania kwamba muweze kujua kwamba ndio ukae mahali ulipo, kuna mtu ilimgharimu muda, ilimgharimu bidii, ilimgharimu hata kukesha ukaweza kupata nafasi ulionayo. Kwa sababu vijana hawa wakati mwingi hao ndio hutumika. Vijana ndio tuseme tuko wengi katika, hata ukifanya
Utafiti wako.
utafiti kwamba vijana wengi, population nyingi, watu wengi katika Kenya yetu, katika kaunti yetu ya Bungoma ni vijana. Na wao ndio wanakuwa mstari wa mbele kupigania wanasiasa, kukambenia wanasiasa, kuuza sera na hata kupiga kura. Kuna wale wamepata nafasi, tunashukuru, wachache. Lakini tunapoendelea mbele, tunataka kuona vijana hawa pia wanapewa nafasi ili pia waweze kujivunia kwamba hii ni serikali ambayo sisi tumepigania kama vijana. Kwa mfano katika kaunti ya Bungoma, vijana wengi wamefanya kazi nzuri, wamepigania chama, wamepigania viongozi, wamepata uongozi. Tunasubiri kuona, kwa sababu ni vizuri pia unapopea kiongozi nafasi umupe muda pia.
Naam.
Lakini nataka kuwarai viongozi, unapopewa muda pia isiwe kwamba umewasahau. Wamekupatia nafasi uweze kuwakumbuka kwamba hawa vijana wana mchango mkubwa, si kwamba tu kwa kazi, hata katika mawaidha na kutekeleza mipango ya serikali. Vijana wana nafasi nzuri ya kuweza hata kuelekeza viongozi wetu. Vijana wengi ni wasomi, wako na uwezo, wako na nia na wako na hata kila kinachohitajika vijana hawa wafanye kazi katika kaunti yetu, kwa mfano katika hata serikali kuu. Nakumbuka vizuri sana tulipokuwa katika kampeni zetu za kura ambazo zimetamatika hivi majuzi, tuliahidiwa kwamba katika serikali yetu ya Kenya Kwanza tutapewa theluthi 30.
Tuna imani kwamba wakati tutapewa hiyo nafasi, tunataka kuona vijana wetu wamepewa nafasi. Hatuwezi andika vijana wote, lakini mmoja akipewa nafasi, hata kama hizi nafasi za CAS, tutashukuru, tutajivunia, kwa sababu vijana akipata na vijana wengine pia nyuma yake wataweza kufaidika, wazazi watafaidika, kuna watu wa ukoo watafaidika. Kwa mfano mimi mahali natoka, hata asubuhi utagundua kuna wazazi wanakuja kwangu tukunywe nao chai. Kuna wazazi watakuja kwangu wanataka mwelekeo kuhusu jambo fulani. Kwa hivyo unapopata nafasi ya kuweza kuongoza ama kushiriki katika ujenzi wa taifa, utaweza kusaidia watu wengi sana kama kijana. Hatusemi wazee ni wabaya, wazee ni wazuri, but lazima tuhusishe wazee na vijana katika uongozi ndio tuweze kupata uongozi bora, si bora uongozi.
Uongozi bora si bora uongozi. Kuna vijana ambao wanajua siku moja huenda wakajiingiza katika masuala ya siasa. Kuna vijana ambao wamechaguliwa kwenye nyadhifa mbalimbali, na tutarajie nini kwa hao vijana waliochaguliwa kote nchini katika kaunti na vile vile kimataifa, kitaifa?
Matarajio yetu kwa vijana hao ni mengi. Kama kijana lazima ukumbuke ni wapi umetoka, ni wapi umesimama na ni wapi unaenda. Unapopewa nafasi ya kuwakilisha watu kwa mfano, lazima wewe kama kijana uweze kuweka hadhi ya vijana kwa kufanyia watu kazi nzuri, ndiposa wawe na imani hata wakati kijana anapopewa nafasi nyingine, wawe na imani kwamba kijana huyu ataweza kutekeleza sawasawa na yule mwingine ambaye amepewa nafasi. Nataka tu kuwasihi vijana wetu ambao wameteuliwa kote nchini, iwe katika kaunti ama kwa serikali kuu, kwamba unapopewa nafasi hiyo, cha kwanza ushukuru Mungu na uweze kufanyia watu kazi jinsi kuna imani, watu walikuwa na imani na wewe kwamba utatekeleza majukumu yako kwa ufasaha. Tunaomba vijana hao waweze kufanyia watu wetu kazi ili vijana wetu pia waweze kujivunia kwamba nataka kuwa kijana kama yule naye kijana ambaye alipewa hiyo nafasi na ameitekeleza kwa uzuri. Tunajua kuna changamoto nyingi na vijana, lakini tuwaomba wawe waangalifu, waweze kufanyia kazi kwa ufasaha, waweze kufanya kazi vizuri na wapatie heshima, hadhi vijana wengine ambao wako na nia kama yao.
Chama cha Ford Kenya, pengine kwa dakika 3 hivi, ni chama ambacho wengi wamekizungumzia sana kwamba ni chama ambacho mizizi yake ni magharibi, chama ambacho wengi wa viongozi wanatoka hapa magharibi, lakini si magharibi pakubwa kabisa. Wengi watasema kwamba ni chama cha Bungoma. Nataka uzungumzie kuhusu chama hiki. Natoka Busia mie mwenyewe, na tulipokuwa tujaingia hewani nilikuwa nakueleza kwamba kule Busia sidhani kama kuna chama hiki cha Ford Kenya pakubwa, haswa kabisa katika eneo langu, katika eneo bunge langu sijakiona chama hiki. Najua katika maeneo mbalimbali. Kuna kijana pale kijijini, kuna kijana pale katika kaunti ya Vihiga, kaunti ya Kakamega, kaunti ya Busia na kadhalika. Anajiuliza, huyu katibu anapozungumza kuhusu chama hiki, mimi najua chama hiki ni cha Bungoma. Zungumza kuhusu chama cha Ford Kenya na mikakati ambazo mnaziweka kuhakikisha kwamba chama hiki kinaendelea kuwa zaidi. Kama dhana ipo kwamba ni cha Bungoma, ama tuweke sawa kama ni chama cha kitaifa, thibitisha hilo.
Kwa kweli chama cha Ford Kenya ni chama cha kitaifa. Unapoangalia chama hiki ni chama ambacho kimekuwa kwa muda mrefu. Ni chama ambacho kimekuwa cha pili kwa KANU. Chama hiki kimekuwa na changamoto nyingi, lakini nataka kushukuru kiongozi wetu, spika wa bunge, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, kwamba ameweza kusimama na kuhakikisha kwamba chama hiki kimesimama, na tunapoongea hivi sasa chama hiki kiko na nguvu kuliko hata wakati ule mwingine. Wengi wanasema chama hiki ni cha Bungoma. Siwezi kubaliana nao. Tunapoangalia hata tuko na MCAs wa chama cha Ford Kenya Hata Mombasa, hata Turkana, hata Vihiga. Kile tunasisitiza sisi kama chama, kuna mikakati ambayo tumeweka kama vijana. Tunataka kutembea katika kila kaunti kuhakikisha kwamba hapo mashinani tunakuwa na vijana ambao wanajiunga na chama na tunawapea nafasi waweze pia kukimiliki chama na kukiongoza hata kuwa kwao. Kwa mfano, umesema ukweli hapa Busia. Mara nyingi siasa ya vyama inakujanga wakati wa kura. Lakini sisi kama viongozi wa chama cha Ford Kenya tuna mipango na mikakati na miundo misingi kwamba wakati huu ambao watu wanafikiria wanangoja siasa ya 2027, sisi tunarudi mashinani. Tuko na structures ya chama kutoka kwa national level mpaka kwa polling station. Tutatembea katika kila kaunti kuhakikisha tunakuwa na uongozi wa chama hiki cha Ford Kenya kutoka kwa polling station mpaka kwa county level. Hiyo ndio njia ambayo inaweza uweza kuleta umaarufu wa chama kwa kaunti yoyote. Na sisi tumejitokeza. Hatuwezi sema hapa Bungoma ama Trans Nzoia ama wapi Nairobi, tunaenda kutembea kaunti zote 47 kuhakikisha tuko na structures ya chama kutokea kwa polling stations mpaka kwa county level. Na tunapotembea hivyo tutakuwa tunawarai wenzetu tukiuza sera na manifesto ya chama, uzuri wa chama chetu, usawa, haki na ukweli, kwamba tuwarai watu wetu wajiunge na chama. Ndugu yangu, tunapoongea hivi, nikirudi hapa 2027, Ford Kenya will have a national outlook than before, kwa sababu mipango ambayo party leader wetu ako nayo, kiongozi wa chama, mipango ambayo viongozi wa chama cha Ford Kenya wako nayo, natumai kwa bidii na maombi inaenda kuleta mabadiliko katika Kenya yetu.
Asante sana, tutatarajia hilo na tutakuwa tunaliona. Naona muda wetu umetupa kisogo, umetamatika kabisa. Pengine neno lako la mwisho, sitaki kukufungia nje, pengine unalo la mwisho la kuweza kuzungumzia kuhusiana na masuala yote tumeyazungumzia, chochote kile cha kumalizia kabla basi tuondoke.
Asante. Nataka kushukuru wale ambao mmetupea nafasi muda wenyu kutusikiza. Nikiwarai vijana wengi, vijana wanaonisikiza sasa leo hii, kwamba tujitokeze, tuonyeshe tuko na nia na tutafute watu ambao watatushika mkono ili watuelekeze kwa njia. Nataka kuwarai viongozi wetu ambao wamepata nafasi ya kuongoza kwa kaunti na hata kitaifa, kwamba muweze kutambua uwezo wa vijana, muweze kutembea na vijana, kwa sababu mara nyingi mnasema vijana ni viongozi wa kesho, na ndiposa awe kiongozi lazima awe na mtu ambaye atamshika mkono. Viongozi wetu, mshike vijana mkono, tutembee na wao. Nataka pia kuwarai vijana muwe wavumilivu. Wakati mwingine tuko na matarajio mengi na hayawezi timia kwa siku moja. Tuwe na subira, kwa sababu mvumilivu hula mbivu. Kwa chama changu cha Ford Kenya, nataka kuwarai viongozi wote na wanachama kwamba tuweze kusimama, tutetee chama chetu, tuweze kukikuza na kuendelea mbele. Tunataka kuona chama hiki kinakuwa na umaarufu kuliko hapo awali. Nataka kuwasihi viongozi kwamba tuweke tofauti zetu kando ya vyama, tuweze kufanyia watu kazi na watu wetu waweze kufurahia kazi yetu. Asanteni sana na Mungu wa amani akawabariki.
Asante sana. Ni katibu wa chama cha Ford Kenya, Katibu wa vijana huyo chama cha Ford Kenya kaunti ya Bungoma, Brown Bufuki akizungumza nasi hapa siku ya leo. Asante. Najua kesho vile vile papa hapa tutakuwa na mengi kwenye kipindi chako cha Staftahi, kipindi ambacho hukujia kila siku ya wiki kuanzia saa 1 hadi saa 3 kamili, mahojiano kenye kenye hapa tukiangazia maswala mengi tu. Kwa niaba ya mwelekezi wangu Kelvin Kibet, naitwa Billy Gabriel Palenyang. Tukutane kesho kwenye kipindi kingine cha Staftahi. Kwaheri kwa sasa.